Na shida aje? Hebu niwapatie ka story kidogo. Kuna makanisa watu tunafanya kazi nao wa Uganda. Na siku moja, ni miaka ya hapo nyuma, nilikuwa sijawahi enda huko. Nikaambiwa sasa wewe utaenda na Orina, kulikuwa sijui na nani mwingine. Unaenda Uganda, muende mkahubiri huko. Wakati niliambiwa hivyo sikuelezewa mahali tunaenda panakaa aje. Na kama mwanadamu wa kawaida, akili zetu unajua ziko na uwezo wa kutengeneza picha. Kama saa hii nikikwambia tunaenda ushago kwetu, Moses wacha kulala. Nikikwambia tunaenda ushago kwetu utaanza kupiga picha, labda kuna nyumba inakaa hivi, labda hapo nje panakaa hivi, ile picha ya mwanadamu. Unapofika kule unaweza pata vile ulikuwa unapiga picha sio hivyo. Unaweza kuta labda ni hali ni mbaya kuliko vile ulikuwa unafikiria, ama ni nzuri kuliko vile ulikuwa unafikiria. So mimi nilikuwa napiga picha kwamba itakuwa kwa kanisa, labda inafanana na ile hall, na tutahubiri, watu wataokoka, tutahubiri, wa viongozi watapata nguvu. Na kuharibu maneno, tukapelekwa kwa hoteli nzuri. Hizo tukibadilisha pesa ya Kenya ikuwe ya Uganda inakuwa nyingi. Sasa tulikuwa nakaa hoteli poa sana, poa. Ambia jirani poa. Pale ambapo ukikaa huna aibu. Unasikia hata ukitoka hapo nje unasikia wewe ni mtu. Sasa wacha tuende kwa kanisa ile ambayo tunaenda kuhubiri. Mimi sijui tunaenda kwa kanisa aina gani, lakini ninafikiria kitu kama hii hall. Tukatembea, tukatembea, tukatembea na tukafika mahali ambapo kulikuwa na nyumba imejengwa na matope. Inakaa kama ile za traditional, zile za kiasili, lakini haijakandikwa mpaka juu, imekandikwa nusu, kama mpaka hapa kwa dirisha. So ukiwa ndani unaweza kuona nje, na ukiwa nje unaweza kuona ndani. Na mimi nikashindwa, na hii ni mtu alijenga na akawacha katikati. Sikujua ni hapo tunaenda. Hapo ndio ilikuwa kanisa. Unafikiri kuna viti? Hakuna viti. Watu wanakaa chini kwa mkeka. Viongozi sisi ndio tuliletewa viti kutoka nyumbani, viti ya plastiki. Nikafika hapo mpaka ujumbe ukapotea. Ni hapa ama kuna mahali pengine tunaenda? Hii ni boma ya mtu ama ni kanisa? Wanasema ndio hapa. Hapa ndio inaitwa hiyo kanisa. Hey, niling'ang'ana kuadjust akili yangu, kuadjust, kuadjust, kuadjust. Then tukahubiriwa. Lakini watu wanapokea. Wacha nikwambie, watu wanapokea. Ukihubiri hata kabla hujaanza kuhubiri watu wameanza kujazwa na Roho. Hey, ni kwa kibanda lakini Roho anatembea kutembea. Ni kibanda hiyo, si kuita kanisa, ni kibanda. Wakati ambapo tunaenda kumaliza, Mungu akaniambia, enda utoe pesa ile uko nayo yote, lete hapa waanze kujenga kanisa. Kuna kanisa walikuwa wameanza ya matofali, lakini ilikuwa haijaenda juu sana. Hey, nikaanza kusema, kwani nilikuja Uganda nianze kujaribiwa? Lakini ikawa msukumo, msukumo, msukumo. Nilipofika Kenya, nilikuwa nauliza nitafika saa ngapi, kwa sababu nimeshakubali sasa. Nimekubali Mungu, nitatoa tu yote ile niko nayo, nitatuma huko wajenge kanisa. Nikakuja nikafyeka yote. Siku hizo hakukuwa na njia nyingine isipokuwa Western Union. Nikaweka, nikaenda. Wakanunua matofali yote waliohitaji. Na hiyo kanisa ilikuwa na mafundi.
Do you know hiyo kanisa, ile pesa nilituma peke yake ilijenga mpaka ikafikisha mambo ya matofali ikaisha. Hey, nikasema kumbe tunangojanga wazungu na sisi ni wazungu. Hey, unajua naangalia ngozi sana. Ngozi, ngozi, ngozi. Lakini kumbe sisi ni Mungu anaweza kututumia. Sasa nikawa motivated. Hey, hiyo pesa nimetuma kidogo imemaliza. Hey, then hapa lazima tuweke mabati. Nikaanza kuongea na watu hapa hapa tu. Kaanza kuchangisha hapa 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 tu. Hata sio mchango, ni kufikia mtu. Unaweza nipea ngapi? 2,000, 1, 3, 4, nini? Nikasema mabati inataka kuwa mzuri kama ile. Tukatoka hapa na ndugu mmoja, tukaenda mpaka Kaka. Tukaenda kwa hardware, tukanunua kila kitu kabisa, tukawaachia hapo na tukarudi. Wakajenga kabisa. Saa zingine Mungu atakujaribu. Na nikasikia nimefanya.